Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, ambapo tunayo magazeti matano, gazeti moja likiwa la michezo, gazeti Mwanaspoti, lakini likiwa na magazeti manne yaliyoandika habari za kitaifa, ambalo ni gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe, gazeti Jambo Leo na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Na tukianza na gazeti Mwanaspoti, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga kiulaini na Simba yaizidi mkwanja Yanga, hivyo apewa shavu. Ni habari katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ubora wangu haujawahi kutokea ni habari katika ukurasa wa 18. Dondoo za El Clasico, mechi iliyochezwa juzi Jumapili saa 5 usiku uwanja wa Camp Nou, zimewekwa pia hapa, na habari picha kuonyesha wachezaji pamoja na mabao ambao wameweza kuyafunga, lakini na wale ambao wametoa pasi kwa ajili ya mabao. Na makocha wawili Yanga washinda tena kesi FIFA. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Emmanuel Okwi awatuliza Simba. Lakini pia kuna tetesi za mastaa ambapo Manchester United hofu tupu kwa De Gea. Habari ni katika ukurasa wa 11. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika Yanga kiulaini. Ni mpaka sasa Yanga imevunja mwiko mara mbili kwenye ligi kuu bara msimu huu. Imeshinda Morogoro na Tanga ambako haikuwahi kushinda kwa misimu kadhaa, lakini ndiyo timu kubwa inayokusanya pointi nyingi zaidi nje ya ardhi ya Dar es Salaam ikilinganishwa na wakubwa wenzake ambao ni Simba na Azam. Yanga waitumia TFF kuzungumza kumzuga Sherman. Ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ikisema Yanga wamemzuga striker wao Pa Sherman kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF limekataa asirudishe jezi namba 9 ili akabidhiwe namba 11. Lakini Tambwe amharibia Sserunkuma. Ni takwimu hazidanganyi, mshambuliaji wa Yanga Hamisi Tambwe ameibuka kidedea dhidi ya Dan Sserunkuma wa Simba kufuatia ufanisi wao katika klabu zao. Katika dakika 90 kuna Ivo kula shavu mwanangu, Emmanuel Okwi awatuliza Simba, Jamali Maguli yupo kikazi zaidi. Ukurasa wa tatu, makocha Yanga washinda kesi FIFA. Hii ni stori ya funzo kwa klabu zote za Tanzania, hasa Simba na Yanga, ambapo makocha wa zamani wa Yanga Raul Shungu na Tom Saintfiet wameshinda kesi zao tofauti na walizopeleka FIFA, na sasa Zimbabwe na Rwanda ziko matatani. Na Machinga Msuva anajua kujiongeza sana, ni baba ubaya aanza mdogo mdogo Simba, Simba yaizidi mkwanja Yanga. Ni Simba imeongoza kwa kuingiza fedha nyingi katika mechi yao ya ligi kuu bara dhidi ya Mgambo JKT iliyochezwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, ambapo iliingiza shilingi 17 milioni huku mnyama akilala kwa 2-0. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika majuto, Rooney ajutia kutomwachia Mata penalty. 1-2 ni Manchester United ilifanikiwa kuichakaza Liverpool mabao hayo katika dimba la Anfield yaliyofungwa na Juan Mata katika dakika ya 14 na 59 kabla ya Daniel Sturridge kufunga bao moja zikiwa zimebaki dakika 20 pambano hilo kumalizika. Majuto ni mjukuu, ndivyo ambavyo habari hii inasema. Mpaka litokee ndipo unapojua ujinga ulioufanya. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na gazeti ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia kwenye magazeti yaliyoandika habari za kitaifa asubuhi ya leo, gazeti Mwananchi ukurasa wake wa mbele limeandika JK awaambia polisi wakae mguu sawa, awataka kujiandaa na vurugu zitakazotokea katika uandikishaji wa wapiga kura ya maoni ya katiba na uchaguzi mkuu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 na habari picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akikagua gwaride maalum wakati wa hafla ya kuwatunukia vyeo maofisa 289 wa polisi katika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam hapo jana. Wapinga makundi kushawishi wagombea ni habari katika ukurasa wa mbele. Habari picha ndogo kabisa zikimuonyesha January Makamba na Edward Lowassa, na habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Dr. Kahangwa asema nitawania urais kupitia NCCR Mageuzi. Mvua ya zua balaa Dar es Salaam, watu 1163 hawana mahali pa kuishi. Msigwa, 80% ya wabunge hawafai.